Bungeni. Bungeni ni disaster, hiyo kila mmoja anaelewa. Bunge limekuwa sio bunge ambalo tulizoea kuliona bunge, wananchi wanalisikia, bunge leo halisikiki. Na hata wabunge wetu wanapopaza sauti bungeni wanaendelea kusulubiwa tena nje kabisa ya kanuni. Mnakumbuka Mheshimiwa Esther Bulaya pamoja na Halima Mdee wamefungiwa bungeni muda mrefu tu, wametolewa ndani ya bunge. Wabunge wetu wameendelea kupewa adhabu za ajabu ajabu, wanahukumiwa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamejazana katika kamati ya maadili. Sasa bunge ingekuwa ni taasisi muhimu sana katika ujenzi wa demokrasi katika nchi, katika kuisaidia serikali pale ndipo mawazo mbadala yanapopatikana, arguments zinapatikana ndani ya bunge. Lakini kwa kweli bunge kwa mwaka 2017 bunge limekuwa ni bahati mbaya sana. Pamoja mimi ni kiongozi wa upinzani, lakini wapinzani bungeni tumeona mambo na miujiza ya ajabu. Tumeona namna wabunge wa kubumba wa Chama cha Wananchi CUF walivyoingizwa bungeni na wengine kuondolewa kinyemela nyemela, vitu ambavyo kwa kweli havipendezi katika ujenzi wa demokrasia. Kwa hiyo bunge linakabiliwa na changamoto kubwa, na ni changamoto sio tu tulioko bungeni, ni changamoto kubwa kwenu ninyi wananchi wenzangu ambao wote tunashirikiana ama tuna wajibu wa kulisaidia bunge letu kuwa taasisi yenye meno. Hamahama ya wabunge, madiwani na viongozi wa chama. Kuhama vyama vya siasa ni haki ya kawaida kabisa ya kidemokrasia. Lakini kinachotusumbua sisi ni hizo sababu za kuhama. Ni bora basi wanaohama wakatoa na sababu nyingine yenye akili. Mnapohama wote na wimbo mmoja kama Kasuku, lazima mtujiulize inakuwaje hawa watu wote wanaohama wamefurahia tu bwana mkubwa anapiga vita ufisadi. Aliyesema ajenda za siasa ni ufisadi peke yake ni nani? Uchumi unaporomoka, vyuma vimekaza nchi nzima, wewe unampongeza rais kwa lipi? Vyombo vya habari vinafungiwa, wewe unampongeza rais kwa lipi? Miili ya watu inaelea, watu wameuawa, hatupati taarifa za kiuchunguzi, inaopolewa baharini kila siku, mnapongeza serikali kwa lipi? Wewe mbunge mwenye akili timamu, diwani ama kiongozi mwenye akili timamu, unaipongeza serikali wakati Lissu ana majeraha ya risasi 16 Nairobi. Waandishi wa habari wanapotea, watu wanatekwa nyara, wanateswa. Tuna torture squad katika nchi hii leo. Wafanyakazi mishahara haiongezwi. Hawa wanasiasa waliohama kwa sababu hizo, hakika walikuwa kwenye sehemu ambayo ni wrong. Tunawategemea kabisa kwa wanakokwenda, Mungu awasaidie wafike salama. Na tunajua wanaweza wakahama wengine wengi tu. Lakini hizi ni propaganda ndugu zangu. Hawa waliohama hebu wahesabu kama wanafika tu 30. Lakini mjiulize, vyama vya upinzani nchi vina followers milioni ngapi? Ili mti ukue lazima majani yapukutike wakati fulani, ili majani mengine mapya yaweze kuchipua.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.